Out. Nikimalizia, kuna kipengele moja peke yake ambaye nimesema hapa ya kwamba nimesikiza wengi kutoka wajumbe, maseneta, viongozi mbali mbali. Mimi siendi kwa magazeti, mimi nakutana na watu tu. Wewe sasa mimi sema niambie, kwa sababu mimi sio mtu ya hiyo. Hata Twitter mnaona na hiyo, mimi niliondoka huko nikaona hii kitu ni bure, ni matusi tu, hakuna kitu kingine inaendelea hapa. Right? Unakaa hapo unasoma hulali, nini wanasema nini, oh, huyu sasa wewe unapiga simu, unaona vile huyu mtu amenituka. Afadhali nilale bana, niongee, nipige story hapo na mama kidogo hapo, nilale niamke, niende kazi, dunia iendelee. Kama ni namna gani jamani? Lakini kwa wale wengi ambao nimeweza kupata nafasi ya kukutana nao na kudebate nao one on one, there was one group I met with ambao walisema kitu na mimi nikaona kwa kweli hata kama katiba ya sasa imetuhakikishia hiyo, nikaona ni vizuri vile waliniambia turudie tena. Na hawa ni wenzetu viongozi wa kidini, wakati nilikaa na wao wakasema tunajua iko hapo, lakini hii document lazima isisitize tena umuhimu wa kumcha Mwenyezi Mungu na umuhimu na centrality ya Mungu katika taifa letu la Kenya. Na nataka niwashukuru kwa sababu nimeona wameongeza hapa kwa kusema, in embarking on this constitutional amendment process, the people of Kenya reaffirm their conviction in the words of the preamble of our constitution, asserting the supremacy of the Almighty God in shaping the destiny of the nation. Na ndipo twasema Mungu ailinde taifa letu la Kenya. Mungu alinde vizazi vilivyo na vijavyo. Mungu atusaidie tuwe na amani.